Na japo serikali ya kaunti ya Kwale imekuwa ikijizatiti kuimarisha sekta ya elimu, imebainika kuwa wengi wa wanafunzi wamegoma kujiunga na vyuo vya kiufundi. Hii ni minghairi ya kuwa fedha za basari zinatolewa kwa wanafunzi wa sekondari, vyuo vikuu na hata vile vya kiufundi. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, gavana wa kaunti hiyo Fatma Achani anasema amebaki kuwasihi wanafunzi kujitokeza.
Chisanze Girls.
Kupitia kauli mbiu Elimu ni Sasa Initiative, serikali ya kaunti ya Kwale imetoa jumla ya shilingi nusu bilioni kwa basari ya wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu. Vilevile wale wanaojiunga na vyuo vya kiufundi wanalipiwa shilingi 12,000 kila mwanafunzi kwa kila muhula. Mnamo Jumanne juma hili, serikali hiyo ilitoa shilingi milioni 108.
Mtoto wangu alipata basari ya high school mwisho mwisho akiwa anamaliza form 4 na akapata A. Saa hii kwa nyumba yangu najivunia niko na structural engineer ambaye amelipiwa na county government ya Kwale.
Leo hii nitapeana checks za milioni 1, milioni 108,600,000 kwa kaunti hii. Simba Golini tunapeana milioni 5,400,000 siku hii ya leo kwa wanafunzi zaidi ya 900. Tunafanya hivi kwa sababu tunajua sasa hivi tunaenda kufanya mitihani, na kawaida wale walimu wanangoja hii wiki ya mitihani ndio wafukuze wanafunzi.
Wale waliofaidi ni wanafunzi wa shule za upili pamoja na vyuo vikuu na anuwai.
Inatakikana kuwa jukumu la national government, lakini sisi kama Kwale tumekaa tukajua umaskini ndio unatuumiza.
Na kama ni masuala ya elimu, masuala ya elimu hata si masuala ya kujadiliana sasa hivi.
Hata hivyo, japokuwa kuna fedha na miundo misingi ya kutosha, wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi ni wachache mno, huku ikizingatiwa kuwa Kwale imo miongoni mwa kaunti zenye idadi kubwa ya wanafunzi waliokatiza masomo wakiwa shule za msingi. Kwa sasa kaunti hiyo ina vyuo vya kiufundi 43 na wanafunzi 4,000 pekee.
Hata wale watoto wetu ambao wanapeleka bodaboda wanaweza tafuta muda tu katika ile busy schedule yao, watafute masaa. Wakisema masaa fulani sisi tunaweza kwenda polytechnic, pia mwalimu anaweza kuwahudumia kwa kile kipindi, alimradi mtu apate karatasi.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, wafugaji 300 kutoka kaunti za Isiolo, Laikipia.